Siku ya kwenda kupima ukimwi ilikuwaje?
Eh?
Hofu ilikuwa
Oya, ilikuwa ni cheche from nowhere. Kwanza wewe unasubiria mtu unasikia mwingine ana ukimwi, mwingine ana ukimwi, yani from nowhere yani inakuwa ni mikanyagio, si unaelewa? Wa mimi mwenyewe yani pale nilikuwa na mawenge kwanza, time moja wakiniita yani hivyo jinsi na gono. Nikakaa kama mwezi mmoja hivi. Eh, ilikuwa ni Jumatatu ile nakumbuka. Ilikuwa Jumatatu.
Unawashauri nini ambao wao wanaenda nani ili wasipate?
Wasipate. Oa. Oh, unaweza ukamkuta mpenzi ni mzuri lakini one time moja anaumwa.
Kwa hiyo washauri vijana sasa na wewe.
Wa tusibambie bambie, one time moja tutakuja tubambike wa. Dili na mpenzi mmoja one time moja unamkanyagia hadi na tubu yani kwamba zile oi oi. Kwanza mapenzi ni dawa sasa hivi. Mapenzi ni uchizi afu one time moja madia ex tumeachana nao yani one time moja ametukanyagia. Oa.
Waimbie ngoma kali ya kuacha ngono zembe, waimbie watu.
Oa, niache yani kuacha ngono uzembe labda nimwimbie yani kwamba nimemwacha mpenzi labda from nowhere.
Twenzetu.
Yeah.
Yo.
Kwa lengo langu kukwacha uteseke, ahadi zangu nilizokupa kono bado sepe, nalia na moyo wangu wewe ndo unifanya cheke, nikuita dia ukaitikia na ukafanya nkuite, naona nongwa na hakuna takusabasamu, pesa unakonga unaonga mpaka unaishiwa hamu, ni pesa sina ndatoa nini, labda nitoe damu, ilipo siku mimi na mimi kuteswa kwa zamu, kumbe we ni back to mshenzi, kumbe if your heart wonipendi, kumbe if your heart unipendi, ndo maana nilivyosema twende site stendi. Hasa nono kwa WhatsApp wengi wanakufagilia, na hayo ndo maisha bebe uliyohaminia, ikuone dunia vile ukijitanua.